Bwana, niko na Snura hapa, vumbi la mguu au sio?
Ya vumbi la mguu.
Nakuona vumbi la mguu kweli, bonge la jasho.
Haswa niko na heka heka kama unavyoona hapa kwenye shughuli nini, shughuli watu na sie ndio wenyewe, kwa hiyo tuko na pilika pilika.
Mashabiki wako wengi wanataka kujua hivi nini maana ya vumbi la mguu.
Okay, vumbi la mguu maana yake halisi hasa ni kuhangaika. Siku zote mtafutaji anayehangaika aliyeingia mtaani barabarani ndio atapata vumbi la mguu. Mtu ambaye amelala kitandani hawezi kuona vumbi la mguu. Ukiona mtu ana vumbi ujue kuna kitu katoka kufanya. Na hasa katika uhalisia ni wale watu wenye maisha ya kawaida. Asilimia kubwa utafutaji wetu tunapitia sana kwenye vumbi, tunapitia sana vumbi la mguu, tunachafuka, tunakuwa, yani ukimwangalia muuza mkaa, ukimwangalia mpiga debe, ukimwangalia mtu anaenda feli kuchukua samaki, yani ukiangalia mama ntilie, wote si tuko katika ile vumbi la mguu. Tofauti kidogo na wale wenzetu waliojaliwa katoka kwenye gari AC, kaingia ofisini AC nini hivyo, yani safi kabisa, mtu kama hajatoka kuhangaika. Lakini sisi tukitoka kuhangaika utatujua tu kutokana na zile njia zetu za utafutaji, ndio hasa vumbi la mguu.
Tunakuona leo upo katika birthday ya HK, au sio? Ni meneja yako, lakini pia ni kama rafiki yako. Kitu gani ambacho ulimwandalia special siku hii hadhimu kwake?
Okay, yani kitu ambacho niseme labda nilichomwandalia mimi, siwezi kusema labda kuna kitu nimemwandalia cha kumletea hivi cha kumpa pap, lakini mara nyingi sisi huwaga tunaandaliana hasa kupitia kazi zetu. Huwaga kuna kazi ambayo unakuwa unaiandaa kumpa kama changamoto, na anapoiona anasema kweli huyu alifikiria kitu kikubwa sana, kwa sababu kinakuwa ni kitu endelevu kwenye maisha yetu, ni kitu ambacho kinaingiza pesa na kinakuwa kina faida kubwa.
Kitu gani ambacho unakipenda kwa HK?
HK kwanza ni mtu ambaye ukiacha kufanya naye kazi, lakini ni mtu yuko peace sana. Ni mtu ambaye naishi naye kama ndugu, si kwamba yani ile manager kama labda watu wengine wanavyoweza kuishi na manager wao, lakini mimi manager wangu naishi naye kama ndugu, na ndio maana toka nimeanza muziki niko naye hadi leo, sijai kubadilisha wala kufikiria kutafuta manager, kwa sababu ni mtu ambaye si kwamba hatukwazani au hatukoseani, tunakoseana. Mimi naweza nikakosea, yeye akakosea, tukagombana, lakini likaisha hapo hapo. Hatujawahi kuwekeana shonde, sijui wiki wiki hatujaongea, na tunaweza mimi na HK tukakwaruzana, lakini ikatokea kazi tukaenda kwenye interview, wao usijue kama mimi na yeye tumetoka kugombana, au tukaenda kwenye show usijue kama tumegombana. Kwa hiyo ni watu ambao kiukweli ni mtu hana kwanza ile kuwekelea vitu, hana. Alafu ni mtu peace kwa mtu yoyote, hana dharau, ana upendo.
Kitu gani ambacho kipendi kwake?
Mbishi. Mbishi sana kwa kweli.
Ni mbishi sana.
Yaani ni mbishi, mbishi. Sababu muda mwingine kuna kitu kabisa cha ukweli unamwambia hivi ni hivi ni hivi, atabishana. Yaani atabishana, na sio kwamba anabishana hajui kama kweli kakosea au hajui kama hicho kitu kweli hakijakaa sawa, lakini hataki kuonyesha kwamba ile kakosea. Sasa mimi kwa sababu nimeshamjua, tutabishana, lakini uaga kauli yangu ya mwisho anambia unabisha, lakini kichwani ushaelewa basi, na kweli unakuta anafanyia kazi hicho kitu.
Tuzo Aunt Ezekiel aliitoa kwa Shilole kwa kuwa yeye ni mama bora. Tunajua na wewe pia ni mama. Kwa nini ulifikiria alipewa Shilole na usipewe wewe?
Siwezi kufikiria kwa sababu aliyetoa si mimi, sipo kichwani kwake. Unachokifikiria wewe mimi sasa hivi sikijui. Wewe unaweza ukajua mimi nafikiria nini sasa hivi? Hujui. Aliyetoa ni mtu, si kwamba labda ina tathmini ya Tanzania nzima, labda umefanyika utafiti katolewa ile tuzo. Hapana. Ni tuzo ambayo ameitoa mtu binafsi kwa mtu ambaye yeye amemuona ama amemchagua ama amempendekeza. Hata wewe unaweza ukatoa kitu kwa mtu, lakini haimaanishi kwamba labda ni tuzo ambayo imetoka kwamba ya Tanzania nzima, labda chama cha wanawake, labda Tanzania nzima, labda ndio wamefikiria hivyo, katika tathmini yao ya wanawake wote wa Tanzania ama wa Afrika ndio ikatoka hiyo. Hapana, ile ni ya mtu binafsi, labda nitumie lugha ambayo nitaeleweka. Ni ile ya mtu binafsi. Kwa hiyo mtu binafsi ana mapendekezo yake ampe nani, na si kwamba labda kumpa yule ameona kwamba wengine hawafai. Hapana, ila asingeweza kutoa kwa wote, lazima atoe kwa mmoja ambaye yeye binafsi ameona katika mapendekezo yangu kuna huyu na huyu na huyu. Yaweza kuwa hata kwenye kuchagua kwake sijui huyu, sijui huyu, sijui huyu, mpaka akafikia jibu la kumpa mtu mmoja. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida sana.
Kwa mfano ungetaka kutoa tuzo ungempa nani?
Na mimi sana umeona sasa ninavyoanza kufikiria, kwa sababu kichwani washakuja watu kama watatu tayari.
Nani na nani?
Yaani hapa kichwani kwangu saizi na Mona Lisa na Zamaradi, yani niseme kwa haraka haraka wengi ambao nawafikiria, yani siwezi kuwamaliza kiukweli. Lakini labda niseme kwa haraka haraka Mona Lisa, Zamaradi, yani ukiacha jinsi ya kulea watoto wao, lakini napenda pia hata maisha yao jinsi ambavyo wanaishi.
La mwisho kwa Snura, je, tunatarajia kazi gani mpya ambayo inatarajiwa kutoka kwako?
Kwa sasa hivi kuna msanii ambaye anakuja kwanza, alafu ndo nitakuja mimi, kwa sababu sasa hivi management yangu ina wasanii wawili. Kwa hiyo anafuata mwenzangu, alafu ndo nitakuja mimi tena baadaye. Tunafanya kazi kwa awamu. Kwa hiyo baada ya Vumbi la Mguu watu watarajie Nyimbo mpya ya msanii wetu mwingine.
Lakini tumezoea kwamba Snura unatoa nyimbo ukiwa wewe mwenyewe au ukimshirikisha mtu ni mtu hapa hapa, tuoni ukienda mbele zaidi kama wasanii wengine kama tulivyoona kina Vanessa au sio akina wengi ambao wana steps mbele. Je, wewe ushajipanga kufanya kazi na mtu wa nje?
Mi lazima nijipange sana. Imekuwa ni tofauti kidogo ukizungumzia mtu kama Vanessa kwa muziki anaofanya, ni rahisi sana kufanya featuring na mtu wa nje. Lakini ukiangalia muziki wangu ambao mimi sasa hivi nimebobea wa singeli, ukifikiria nje lazima kwanza ufikirie kweli kweli, kwa sababu ni muziki ambao kwao wao mgeni mgeni na hawautambui vizuri. Ndio maana unakuta mara nyingi kwanza nafanyaga mwenyewe peke yangu. Yaani hata hiyo hapa Tanzania kushirikisha ni mara chache sana. Ni ngoma ambazo zinahesabika sana.
رمضان رمضان يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب.
Ba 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 no no ba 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 ba. Tiri zawari. Tazama kiona. Tazama eh nyamaza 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 nyamaza.
Furahia video bila kukwama. Kuwa Mama Super kwenye mtandao Super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.